Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
My beloved brethren, today is a Thursday. It's a prayer day.
Watu wako na shida mbalimbali, watu wako na matatizo mbalimbali, hivi wameleta barua zao
People have different problems. People are troubled. So they have brought their prayer requests,
wakijua ndugu zetu wakituombea,
knowing that when our brothers pray for us,
Mungu wa mwanzilishi atasikia ndani ya mtumishi wake
God of our founder in the servant will hear him, and they'll get their needs.
na watapata haja zao. Sasa kazi yetu ni kuwa na ule mzigo wa kuwaombea, kuwa na ule mzigo wa kuwaombea, maana wanaamini maombi yetu tumetuma kwa ndugu zetu, kwa maombi yao Mungu atasikia, tutapata haja zetu.
So our work, it's having the burden to pray for them, to be burdened, to pray for them, because they believe our prayers we have sent to our brothers, by their prayer, God will hear, and they'll get their needs.
Ndio maana kila mtu anaandika barua yake,
That's why everyone writes their prayer requests, maybe on their own, or somebody else, or maybe they have a case.
aidha ni yeye mwenyewe au ni mtu wa kwake kando, au ni mtu ana kesi. Wote wanaandika mule ndani.
They all write it in the letter.
Mule ndani ya barua maneno mengi ni ya shetani tu.
A lot of things are of the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna maneno ya amani hapo, ni maneno ya kuhuzunisha tu.
We don't have things that are of peace. There are things that are sorrowful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaandika mwenye mateso ya aina gani, mwenye shida ya aina gani, anaandika maneno yake hapo.
They write it down. Whoever is being afflicted, whoever is troubled, they write it there.
Anajua tukiombewa, kuna ndugu zetu huko Marekani wana mzigo wa kutuombea, na bila shaka wakituombea, Mungu wa mama mwanzilishi atasikia, atajibu maombi yetu, atatupa haja ya mioyo yetu.
Knowing once they are prayed for, we have our brothers in Mariakani, they are burdened to pray for us. And we know when they pray for us, God of our founder will hear and will answer our prayers and will give us our heart desires.
Ndio sababu ya kuandika zile barua.
That's why they write the prayer request.
Sasa kazi yetu tuwe na ule mzigo wa kuona wanateseka, wameandika hizo barua, ni mateso matupu yaliyoko hapo ndani.
So our work, let's be burdened to see that they're being persecuted. They have written their requests. They are just being afflicted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi za shetani, ameonea yule na lile, amemuonea yule na lile, amemuonea yule na lile.
Those are the works of the devil. He has burdened one another and has burdened the other and has burdened the other.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamtia mtu wizi akashikwe huko.
And so that they are caught.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au apigwe, au apelekwe kotini, apelekwe jela.
Or they are beaten up, or they are taken to court, or taken to prison.
Hiyo ndio kazi ya shetani.
That's the work of the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu yeye alikuja hapa duniani ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
And Jesus, he's the one who came on earth so that we have life and have it abundantly.
Kwa hivyo shetani chochote atakachokifanya, Bwana Yesu asifiwe sana, Yesu yeye anakuja kutangua lile lake, maana wake ni uongo.
So whatever the devil will do, amen, he comes to change what is there because he's full of lies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoenda magotini, tuwe na ile bidii, tuwe na ule mzigo, maanake unaomba kana kwamba wewe ndio uliye na ile shida
Amen. So as we kneel, let's have the diligence and have the burden, because you pray, it's as if you are the one who has the problem and it's somebody else's.
na ni ya mtu mwingine, lakini unaomba kana kwamba shida unayo wewe.
But you pray, it's as if you have the problem.
Ile ndio haki.
Now that's right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule ndio kutenda haki, na wewe unapata thawabu.
Now that's being just, and you get the reward.
Mungu anakupa thawabu, Mungu anakupa zawadi, maana akiangalia umechukulia mzigo mwenzako.
God gives you a reward. God gives you a reward. Because when he looks at it, you have taken somebody else's burden.
Maana Biblia inasema chukulianeni mizigo.
Because the Bible says you should take others' burdens.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unafanya bidii, maana umebeba mzigo wa mwenzako, umempumzisha.
So you are diligent because you've taken somebody else's burden. You have given them a rest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umebeba mzigo wa mwenzako, umempumzisha.
You have carried somebody else's load and you've made them rest.
Ndio maana unafanya ile bidii ili yeye atoke katika ile shida.
That's why you're being diligent, so that he to get out from their problem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.